بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea darsa yetu kwa kitabu Tauhid, na leo tunaangalia sababu kauli llahi taala, tunazungumzia kauli yake Allah taala aliposema, wa ala llahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah tegemeeni ikiwa nyinyi mmeamini kweli, ikiwa waumini wa kweli basi tegemeeni kwa Allah tabaraka taala. Surat Al-Maida aya 23. Wa kaulihi, na kauli yake Allah aliposema vile vile, innamal mu'minuna alladhina, hakika waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotaja tu Allah basi nyoyo zao huingia hofu, gonga nyoyo zao zikawa zina hofu. Al-aya Surat Al-Anfal ya pili. Wa qawlihi, na kauli yake vile vile Allah aliposema, ya ayuha nabiyyu hasbuka Allahu, ewe mtume wewe tosha yako wewe ni Allah ndiye anayekutosha. Al-aya Surati Al-Anfal aya 64. Wa qawlihi, na kauli yake aliposema Allah vile vile, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, na yeyote atakayetegemea kwa Allah basi Allah yeye atamtosha, yani Allah ndiye tosha yake, atakamtosha yeye. Al-aya Surati Talaq ya tatu hiyo, Surati Talaq. Wa an Ibn Abbas, nimepokewa hadithi kutoka Ibn Abbas qala, amesema hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, yani tosha yetu sisi ni Allah na ndio mbora wa kutegemea. Qala ha, amesema maneno hayo Ibrahimu alayhi salam, Ibrahimu alayhi salam hina ulqiya fi nnari, wakati ule alipotupwa katika moto. Waqalaha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na ameyasema hayo Muhammad sallallahu alayhi wasallam lamma qalu, pale waliposema, hina qalu, pale waliposema lahu, kumwambia yeye, inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazaduhum imanan, yani hakika watu wamekusanyika kwenu nyinyi, walitisha mtume na watu wasaba wake kwamba watu wamekusanyika kwa wingi kwa sababu ya ninyi, basi waogopeni. Lakini Allah asema fazadahum imanan, yakawazidishia hao imani. Na wakasema qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, wakasema hivyo kwamba tosha yetu ni Allah na ya Allah ndio mbora wa kutegemea. Kwa hiyo mtu mategemezi yake yanatakiwa yawe kwa Allah tabaraka taala, ndio aweke tegemeo zake. Fihi masail, hii hadithi surati Al-Imrani, ni aya katika surati Al-Imrani. Rawa al-Bukhari wa An-Nasa'i, amepokea hadithi Imam Bukhari na Imam Nasai vile vile. Fihi masail, ndani yake kuna masala, yani masail ambayo tumejifunza. Au la mwanzo kabisa, anna tawakkula min faraidh, kwamba kutegemea kwa Allah ni katika mambo ya faradhi ya lazima mtu anatakiwa afanye au hivyo. Athania, jambo la pili tulojifunza, annahu min shuruti al-iman, kwamba hii tawakkul ni katika sharti za iman, lazima uwe na tawakkul kwa Allah tabaraka taala. Athalitha, la tatu, tafsiru ayatul Anfal, tumeleta tafsiri ilikuwa katika surat al-aya ilikuwa katika surat al-Anfal. Arabia, tafsiru ayatu fi akhiriha, tafsiri ya aya ambayo imekuja mwisho katika surati hiyo hiyo Anfal. Alkhamisa, la ya tano tulijifunza tafsiru ayatu talaq, tumeona tafsiri ya ayatu katika surati Talaq. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, yule ambaye atakayetegemea kwa Allah basi Allah anamtosha. Asadisa, jambo la sita tulilojifunza nalo anasema ni idhamu sha'ani hadhihi alkalima, ukubwa wa hili tamko, wa annaha qawlu Ibrahim, na kwamba hili ni kauli yake Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na vile vile kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi shadaidi, katika matatizo makubwa yanapowakuta wanategemea tu, wanasema maneno hayo hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwa hiyo mbora wa kutegemea ni Allah tabaraka taala, na yeye ndio anastahiki, na ni sharti kama alivyosema, ni sharti ya imani, katika sharti la imani, katika tawakul, na ni jambo la faraidh, jambo la lazima, maana kila Muislamu anatakiwa awe nalo. Na haya mambo yanapo mashaka sana sasa hivi katika jamii yetu, haya mambo ya tawakul, watu wengi wamebezi katika vitu vya kidunia kuvitegemea kuliko Allah tabaraka wa taala, ambayo yeye ndio anasababisha sababu ya kuweza kupata kila kitu.
Na mafanikio yako au kutokupata mafanikio. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.